Leo nimeamini ule usemi wa kwamba usimhukumu mtu kwa maneno ya kuambiwa ama usimhukumu mtu kwa maneno ya kusikia tu. Jishuhudie mwenyewe, jihakikishie, ama pengine mahakama itoe hukumu ndipo utoe msimamo wako ama hukumu yako na wewe. Kupitia sakata la mbunge wa Babati mjini, pengine kuna kubwa la kujifunza. Kuna SMS ambazo hivi sasa zimevuja kwenye mtandao wa kijamii ambazo zinaonyesha mwanzo mwisho namna ambavyo tukio la unyanyasaji kwa kijana Hashim Ali lilivyokuwa likiandaliwa. Kufuatia SMS hizo ambazo ninakuwekea hapa moja baada ya nyingine, lakini pia ninakusomea namna ambavyo zimeandikwa, pengine kwa kutumia halmashauri ya kichwa chako na wewe ukatambua ukweli ni upi na uongo ni upi. Siku zote wanasema maji hujitenga na mafuta. Kufuatia sakata la aliyekuwa naibu waziri wa katiba na sheria Pauline Gekul kutuhumiwa kufanya shambulio la kikatili kwa vijana wawili ambao walikuwa wafanyakazi wake. Sakata hili ambalo limeshika vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari nchini Tanzania, pamoja na matamko mbalimbali ya wanaharakati, huku tukishuhudia Jumuiya ya Umoja wa Wanawake ya CCM UWT ikitoa tamko dhidi ya jambo hili. Katika uchunguzi wake kuhusu sakata hili, tumefanikiwa kupata jumbe SMS kwenye mifumo ya screenshot kati ya mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini Pauline Narcis kwenda kwa mdogo wake mbunge huyu Emmanuel Gekul akiombwa pesa kiasi cha shilingi milioni 5 ili kuzuia jambo kubwa linaloandaliwa dhidi ya mbunge huyu. Na kwenda kukusomea SMS moja baada ya nyingine ambazo SMS hizi zimevuja na zipo katika mfumo wa screenshot. Hizi ni chati kati ya Mheshimiwa Pauline Narcis ambaye ni mwenyekiti Chadema Babati Vijijini, alikuwa akichati na mdogo wake Pauline Gekul ambaye ni mbunge wa Babati mjini na aliyekuwa naibu waziri katiba na sheria ambaye hivi sasa amechafuliwa kweli kweli. Sasa tunaanza na hii ya kwanza kabisa kama unavyoona kwenye video hii, namba yake kabisa imeandikwa Mheshimiwa Pauline Narcis Chadema, namba kama ambavyo unaiona kwenye video hii. SMS ya kwanza inasema hivi: Ima Gekul, wewe unakuwa mgumu kunielewa kwa nini? Nitumie milioni 5, ongea na dada yako Gekul akupe, kuna bomu lake tunalitengeneza kuanzia tarehe 11. Tukiachilia hilo nchi itasimama. Kisha mdogo wake mbunge amejibu, bomu la nini? Sikuelewi mama, na hiyo milioni 5 ni kwa ajili gani? Maana toka jana unanisumbua na hayo maelezo yako, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Kisha huyu mwenyekiti wa Chadema akasema, subiri sasa, usinilaumu baadaye, moto uko jikoni. Wewe ni wewe, mimi nakupenda japo umenikatalia, ila haina shida. Na kwa taarifa yako, Gekul atachafuka, waziri na cheo zote atanyang'anywa. SMS hii nyingine, mdogo wa mbunge amejibu, mama na kuheshimu, tafadhali punguza mazoea na mimi. Kama una jambo la kunishirikisha nenda direct kwenye jambo. Haya mengine ya Mheshimiwa Gekul ikikupendeza mwendee moja kwa moja yeye, mbona upo naye Babati, kwa nini mimi? Kisha huyu mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini akasema, we hutaki nikuambie? Mdogo wa mbunge amesema, samahani, nipo kazini, naomba tuwasiliane jioni kama kuna umuhimu mkubwa. Kisha mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini akasema, upo bize sana wewe, sio? Basi kesho Ijumaa weka bando, utaona mambo, utanikumbuka. Humpendi dada yako, tafuta hiyo milioni 5. Mdogo wa mbunge ambaye anaitwa Emmanuel Gekul akasema, hii pesa ni kwa ajili ya nini na mnatengeneza jambo gani, kwa manufaa gani? Nieleweshe maana sikuelewi, au ngoja nimueleze Mheshimiwa Gekul akutafute mwenyewe umueleze yeye.
Kisha mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini akasema hapana, dada yako hatuwezi kuelewana, tuna bifu toka ameondoka Chadema, hatuongei, kwani we hujui? Ishu anaisimamia Vai, unamjua kuhusu vijana walikuwa wanafanya kazi pale kwenye baa yake, wamepelekana polisi. Sasa kamati imetengenezwa kumchafua Gekul kwa hili jambo, ina watu mpaka nje ya Babati. Leo siku ya 5 watu wanarekodi video na kurekebisha ili ikae vizuri, umeelewa? Kisha mdogo wa mbunge ambaye ni Pauline Gekul anajiita Ima Emmanuel Gekul akasema okay, nashukuru kunishirikisha, sijui chochote, nitaongea naye, nitakurudia. Kisha mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini akasema kuna watu wakubwa wanatuma hela kufanikisha suala hili, dada yako achafuke, akose uwaziri na ubunge huko huko kwao ndani. Tatizo dada yako haelewi, ana vita kila kona, Chadema, CCM, biashara na kadhalika. Kisha mdogo wa mbunge Ima Gekul akajibu sawa. Mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini akasema mbona unajibu kwa kifupi? Mdogo wa mbunge akasema mama, una nini na mimi? Ase, mbona kama umetumwa kwangu na kuheshimu, naomba haya mambo tuwaachie wahusika wenyewe, au mwambie mtu mwingine akamweleze Pauline direct, sipendezwi na hizi habari, basi niache kabisa kwenye mambo ya siasa kwa sasa. Kisha mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini akasema Ima, unanijibu mimi kwa jeuri, sasa mtachafuka wote. Hapa ndipo mdogo wa mbunge akasema kwa lipi mheshimiwa Narcis? Huyu mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini anaitwa Narcis, Paulina Narcis. Majina ni kama yanataka kuendana na majina ya mbunge na aliyekuwa naibu wa waziri wa katiba na sheria, na ndio maana anatumia jina mwenyekiti Chadema, lakini ieleweke kwamba ni mwenyekiti Babati Vijijini, sije kaeleweka kama ni Freeman Aikaeli Mbowe. Hapo twende sawa, na nimeamua kupaweka sawa. Hapa mwenyekiti Chadema akasema utakosa ubunge wa Babati Vijijini na wewe. Kisha mdogo wa mbunge akasema mbona tuna mbunge au jimbo lipo wazi, wala sio wakati wake, na sijakuambia kama nahitaji hilo. Kisha mwenyekiti Chadema akasema basi nitafutie milioni 2, kuna mawakili na kina Vai wapate, tuwaondoe kwenye hii ishu. Kweli Ima, hii itamchafua dada. Kisha mdogo wa mbunge akasema sina mheshimiwa. Kisha huyu mwenyekiti Chadema Vijijini akasema hapa nasikia wanaongea wanaenda kutengeneza vipimo feki vya wale vijana, tafuta namna tuizime. Mambo ni mazito kweli kweli. Hapa mdogo wa mbunge alijibu vipimo vya nini, kwani wamepigwa? Kisha mwenyekiti Chadema akasema we kumbe hujui, wamepelekwa polisi kwa ajili ya kutaka kumwekea sumu Gekul. Sasa baada ya kutoka polisi ndio wakapambana wakatengeneza ishu ya kumchafua Gekul kuwa amewavua nguo akawaingizia chupa. Mdogo wa mbunge akasema du, hizi sanaa zenu hapana, naomba nisihusike hata kumpigia dada hapana. Kisha huyu mwenyekiti Chadema akasema we mjinga sana, sasa utanitafuta. Baadaye mdogo wa mbunge amesema we umetumwa kwangu, namba za Gekul hauna, nikutumie? Kisha baadaye mwenyekiti wa Chadema akampigia mdogo wa mbunge miss call 3, lakini zinaonyesha hazikupokelewa, na baadaye akaandika message, pokea simu, acha dharau Ima. Kisha mdogo wa mbunge akasema dada, kwani we unataka nini kwangu hasa? Na mwenyekiti Chadema Babati Vijijini akasema tuma hela tumalize issue. Na mdogo wa mbunge akasema sihusiki hapa, Kama ni taarifa za Gekul agiza mtu mwingine hapo karibu Babati au nenda ofisini kwake. Na mwenyekiti Babati Vijijini Chadema akasema unamkataa dada yako. Kisha mdogo wa mbunge ambaye ni Emma Gekul akasema nipo bize, jioni nitakupigia mama. Na kisha mwenyekiti Chadema Babati Vijijini akasema na wewe na kuunganisha kwenye habari ya dada yako, naona una jeuri. Baadaye akapiga misko kama 4, lakini mdogo wa mbunge hakupokea. Kisha baadaye akaandika SMS ambayo inasema umetumwa kweli, sasa sikia, mimi usinizoee tena kuanzia leo, na ukiendelea kunivuruga nitakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Usinizoee kabisa, we fanya utakalo, sheria ipo, iwe mwisho kunipigia wala kunitumia mambo ya namna hii. Kisha mwenyekiti wa Chadema Babati Vijijini akasema wewe na dada yako mtapata vidonge vyenu, kwa heri. Mdogo wa mbunge akasema sawa. Sasa hizo ndo SMS ambazo zimevuja kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha chati. Kwa namna moja ama nyingine nafikiri kuna kitu utakuwa umepata na utakuwa umechambua mafuta ni yapi na maji ni yapi hapo, kwa maana kwamba utakuwa umeujua ukweli au uongo. Lakini bado tusubiri jeshi la polisi linakwenda kufanya nini, litakwenda kuchunguza nini, kwa sababu mambo ya mtandao ni mazito sana. Pengine zikawa ni SMS feki, pengine kila kitu tunachokiona kikawa kimeundwa undwa kama ambavyo inasadikika tukio limeundwa na wale upande wa pili wanasema liko sahihi. Kikubwa mahakama na jeshi la polisi vitakwenda kumaliza utata huu. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe.